Mungu ambariki Chasambi. Mungu ambariki Elia Mpanzu. Mungu ambariki Kapombe. Mungu ambariki kipa wetu. Mungu ambariki Abdulrazak Hamza. Mungu aibariki Simba. Mungu aibariki siku hii ya leo. Watoto waseme amen. Mungu awabariki waandishi wa habari. Watoto waseme amen. Amen, amen, amen. Hii ndio Simba Sports Club ambayo niliwaambieni. Hii ndio Simba inaenda kuchukua kombe la NBC. Nitaitangaza tarehe 8. Nitaitangaza tarehe 8. Tarehe 8 nitatangaza Simba ndio mabingwa wa NBC Tanzania bara. Sitasubiria mpaka mwishoni. Nitatangaza mimi mwenyewe Simba ndio bingwa kombe la shirikisho barani Afrika. Mimi nitatangaza Simba Sports Club ndio mabingwa wa CRDB Tanzania bara. Hii ndio Simba ilikuwa nawaambieni. Asanteni. Simba, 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 Simba.
Umesikia? Pamoja na kwamba umeomba dua, lakini katika vitabu vyote Mwenyezi Mungu unasema kwamba muombee adui yako. Umeshaomba dua kwa ajili ya timu yako. Uko tayari kumwombea adui yako?
Kwa ujumla mimi nimeitwa kwa ajili ya Simba.
Na adui yako naye muombee.
Na Nisikilize basi. Mimi nimeitwa special kwa ajili ya Simba. Na Simba akichukua kombe la nisikilizeni kwa makini, nyinyi mtanielewa tu. Nyinyi mtanielewa tu. Mshaanza kunielewa na mtanielewa zaidi hapo. Simba akishachukua kombe la shirikisho barani Afrika na kombe la NBC, mimi nitaachana mambo ya Simba. Naachana mambo ya mpira kabisa, ndio kwenye dini. Sio, mnaelewa mpaka hapo. Mimi sikujileta, nimeletwa. Na nimetumwa hakikisha Simba anachukua kombe la NBC na kombe la shirikisho na kombe la NBC Tanzania. Baada ya hapo nitaachana mambo ya mpira. Sasa kuna watu hawajui. Nyinyi watu wengine wananiona tu kama nimezuka, sikuzuka kaka. Mimi nina nguvu. Na nguvu sio za kwangu mimi. Nimepewa nguvu. Wewe unaweza kuambia Yanga endi robo finali, una uwezo huo? Mimi nina uwezo kusema Yanga endi na nilisema na Yanga kwenda. Huo ni uwezo. Hivi hivi uwezi. Na mpaka Yanga mpaka leo wananichukia kwa sababu hiyo. Kwa nini nilisema Yanga endi na Yanga hakukwenda? Na mjajiuliza kwa nini Yanga hakwenda?
Mchungaji Mpanzu kaingia kambani leo. Mechi yake ya kwanza, mechi yake goli lake la kwanza kwa upande wako wewe. Amelalamikiwa malalamiko mengi sana kwamba afungi.
Simba alikosa mtu kama Elia kwa miaka karibu 4. Ambaye mtu ambaye anaweza kupunguza pamoja na kufunga. Sasa ndio Elia Mpanzu kuja imekuwa suluhisho kubwa sana ndani ya Simba Sports Club. Na umeangalia tokea ujio wake Simba ameweza kufanya vizuri kwa Elia Mpanzu. Baya zaidi winga ya kulia na kushoto ni kama zinafanana. Lakini winga ya kulia zimechangamka zaidi kwa ina watu wawili. Mtu kama Chasambi na mtu kama Kibudi Dennis Marekani ni watu ambao wanakuja kufanya Simba Sports Club ikafanya vitu vizuri zaidi barani Afrika. Hawa mawinga wawili na kipa wa Guinea. Watu wanasahau. Simba ina kipa wa Guinea.
Musa Pinpin kama.
Alafu Simba ina kipa wa Tanzania bara. Alafu Simba ina